Ushirikiano, hafanyi kazi vile ambavyo alivyoelekezwa. Anatusumbua sana wana Ileje. Matatizo haya yameletwa katika ngazi zote, lakini mpaka sasa hatujapata ufumbuzi. Mheshimiwa Rais, siko hapa kumshitaki, lakini niko hapa kutetea maslahi na maendeleo ya Wanaileje walionipa ridhaa ya kuwaongoza, na mimi nitakuwa mnafiki nikisimama hapa na kukudanganya kuwa Ileje kila kitu kinaenda vizuri, wakati tuna mtu mmoja uliyemteua kuja kwetu na bado hatekelezi majukumu yake inavyopaswa. Tunakuomba sana Mheshimiwa, ulifuatilie hili. Viongozi wetu wa mkoa wamelifanyia kazi. Hakuna kiongozi wa ngazi ya juu aliyefika hapa ambaye hatujamlilia shida hii. Bado tunaomba sana serikali yako ili angalie hili, ili Wanaileje wapate kuendelea kama vile ambavyo wanajituma. Na kuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa hili utusikie, kilio chetu ni kikubwa. Mwisho kabisa, bado kuna utata wa walioipisha barabara. Fidia zinaonekana kuwa kutolewa kwake hakujakamilika vizuri, na wako ambao hawajaelewa watalipwa ama hawalipwi. Tunaomba sana na hili pia lifuatiliwe, ili wale wanao wanastahili kulipwa fidia zao wapate fidia, na wale ambao hawatapata basi waambiwe kwa uhakika ili waache kunung'unika. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fursa hii, na nakuombea kila laheri wewe na Mheshimiwa Mama Janet Magufuli wajina wangu. Asanteni sana. Mungu akubariki sana.
Jamani, si mmefurahi? Mmewasikia? Mmemwona Janet wa Ileje? Ndugu zangu, kwanza ninawashukuru waheshimiwa wabunge kwa kuzungumza hapa na kuwasalimu ndugu zangu wananchi, na mimi nashukuru kwamba nimekuwa sehemu ya mradi huu. Mmemsikia mbunge wa Tunduma ameishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri inayofanya. Kule tumejenga kituo cha afya, akasema tumeleta milioni 500, hapa bilioni 4 zinahitajika na miradi ya maji na kadhalika. Na mimi nampongeza kwa kushukuru na kujua ukweli huu, na nina uhakika sasa kupitia ukweli huu utamsaidia kufikiria fikiria, na hata ukimwangalia tu sura yake ni CCM CCM tu. Kwa hiyo sura yake ni CCM, moyo wake uko huko. Mimi nampongeza, na haya ndio maendeleo tunayoyataka. Ameuzungumza ukweli kuhusu ile la mkurugenzi. Unajua, kwa watu ambao hawajui Ileje unaweza ukashangaa, na ndio maana kule wabunge huwa wanakaa miaka 5 tu. Alikuwepo Cheyo, alikaa hivi miaka mingapi? Akaja Kibona, amekuja mama huyu anafanya kazi nzuri, lakini sina uhakika kama dhambi hizo zote ni za mkurugenzi. Taarifa nilionayo mimi na Mheshimiwa Jafo ni shahidi, ni kwamba huyu mkurugenzi siku nyingine anataka kwenda kufanya kazi zake za ofisini, anakwenda kufundisha darasani. Nasema uongo? Sasa mkurugenzi simtoi mpaka nipate information zangu mwenyewe. Mkurugenzi huko hapa, sikutoi wewe, endelea kufanya kazi, kwa sababu saa nyingine malalamiko yanayokuja ni kwamba anashiriki kwenye siasa. Kama unashiriki kwenye siasa, kama unatafuta ubunge, mimi nitajua. Kwa taarifa nilizonazo, sio hayo yaliyozungumzwa. Na ndugu zangu viongozi, tuache kuendelea kuchongea watu. Songwe sikuyazungumza mengi, Utakuta mwenyekiti wa kanseli hawaelewani na mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wanasagana na mbunge na kadhalika. Sitaki kuyazungumza, na haya ndiyo yanatukwamisha na kutuchelewesha katika mkoa wetu. Uongozi ni pamoja na kuvumiliana. Kwa hiyo mkurugenzi, umeshasemwa hadharani, ukifanya ya ovyo nitakutoa. Lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo mimi, ati una taarifa zozote mheshimiwa? Njoo useme hapa kama kuna taarifa za ujinga ujinga, tufanye kazi hata leo hii. Lakini kwa taarifa nilizonazo mimi mpaka leo hakuna ubaya. Kuna taarifa yoyote ya ubaya wa wizi hela na nini?
Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu wetu ameunda timu pale inakwenda kufanya uchunguzi wa ndani kwa ajili ya kukushauri.
Ndio.
Taarifa ile wanaimalizia, afu niweze kufika kwako nikuwasilishie. Wakati utaviona inafaa, baada ya taarifa hiyo nadhani tunaweza kufanya maamuzi sahihi baada ya analysis hiyo, Mheshimiwa.
Haya, mnaona kumbe hiyo taarifa hata kwa waziri wa TAMISEMI haijafika. Sasa mimi nichukue tu hatua ya kumfukuza mtu hadi jamani, si nitawaonea watu kila mahali. Kwa hiyo ngoja hiyo taarifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Janet, iache hiyo taarifa iliyoundwa na katibu mkuu imfikie waziri, naye ataniletea, na ile taarifa itakuwa iko pote pote. Unajua hata hao wakurugenzi saa nyingine kuna mahali wanaonewa kweli. Nilifika Serengeti, mbunge wa pale akawa anazungumza, mkurugenzi huyu ondoka naye. Akakuta yule mkurugenzi amejenga mahospitali amefanya, nikasema siondoki naye, namuacha hapa hapa. Baada ya siku 5 yule mbunge aliyekuwa anamsema mkurugenzi yule aondoke naye akahamia CCM, alikuwa Chadema. Alipohamia yule mkurugenzi ndiye akamsimamia uchaguzi na akashinda. Tunapohukumu watu ni lazima tuwe na ushahidi wa kutosha, na ndiyo maana mheshimiwa dada yangu unafanya kazi nzuri sana katika jimbo la Ileje, safi sana, na mimi nakupongeza sana. Yaani unafanya safi kama ilivyo sura yako. Lakini kwenye hili tusubiri hii timu ichunguze, itajua tu mwenye ukweli na kadhalika. Lakini na mimi ningekuwa ni wewe ndio mbunge, nisingeisema hii hadharani, ningechongea chongea tu huku, kwani japo umeshindwa kukutana naye, hili ungelimezea. Ninakueleza dada yangu kiukweli, katika siasa ungemezea halafu ukamchapa huko huko ndani, si wewe mbunge. Sasa na wewe ni mkurugenzi, usitoke na hasira hapa. Ikiwezekana leo nenda ukale ugali kwa Mheshimiwa Janet, kwa sababu amekuwa mkweli wa kuzungumza yale unayemkwamisha. Lakini mimi nilichokuwa nakijua ni kwamba mkurugenzi anaupenda sana ualimu, na ndio maana huwa anaenda saa nyingine darasani kufundisha. Nikasema kama ni mkurugenzi anafundisha na kufundisha, si ndio mzuri na nawafundishia watoto wenu. Sasa haya mengine ya pembeni mimi siyajui, nitasubiri mpaka nitakapoyajua, na inawezekana nikayajua, na kwa sababu nimeyazungumzia hadharani, naye huyu atakuwa ameshajirekebisha. Kwa hiyo mimi sitamtoa. Songwe oye! Songwe safi! Ndugu zangu, nina kikao kingine. Naomba niwashukuru sana kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana. Endeleeni kuchapa kazi. Huu ni ufunguo wa kweli wa maendeleo ya maeneo yenu. Barabara hii muitumie vizuri, na kandarasi afanye kazi usiku na mchana. Chief Executive, wizara, msimamieni huyu kandarasi mpaka atoe ulimi nje, ajue kazi ya ukandarasi kwa fedha za Watanzania hazina mchezo. Ninawashukuru sana, asanteni na Mungu awabariki sana.
Naomba tusimame sasa, makofi mengi na vigelegele.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.